Wewe unashindwa kujua kwamba nimekwambia hivi, Agiza Afrika wale, ukidownload application unapata bidhaa mle mle. Wewe ambacho unachobisha nini? Na alafu sio nchi za nje, wanapatikana hapa hapa Kariakoo. Wewe ambacho unachobisha nini? Huyo hajui.
Ah, wewe sikiliza.
Alafu kwenye issue zetu za udalali.
Alafu wewe ngoja nikwambie, Shafi, Shafi, wewe usipende kushobokea shobokea watu, usipende mitandaoni kuna wezi.
Sasa sio kuagiza Afrika.
Kuna hao watu wamesajiliwa
Una uhakika?
Wamesajiliwa.
na wanapatikana mitandaoni.
Wanapatikana mitandaoni hadi mikoani wanatuma, wako hapa hapa. Ndio wapo, ukiandika Agiza Afrika una download application, vitu tunakuwa unanunulia mle mle nanga.
Instagram wapo. Application kama hizi yani Play Store.
Anapigwa huyo. Huyo
Umeona?
Play Store.
anapigwa huyo.
Hamna. Yaani ile sawa inakuwa hivi. Ukisha download hiyo application App Store, ukisha download unajisajili pale.
Application una downloadia wapi? Play Store.
Unaanza kuwa unaagiza bidhaa, wanaitwa Agiza Afrika. Kwa sisi kwa issue zetu za madalali huko unahitaji kitu, unafungua tu hapo unaangalia kitu na unawaambia pale kitu gani unataka, una request kile kitu unaenda kufuata Kariakoo. Sometimes wanakuletea hadi delivery free.
Kwa hiyo
Wewe ambao unataka vitu vya gharama vya nini?
kwenye Android wapo.
Wapo.
iPhone.
Wapo. Na ukiweza ukaagiza kitu ukamwagizia mtu wa mkoani wakakubali, inamaanisha free delivery.
Hiyo noma. Hiyo noma.
Kwa sisi, wewe si dalali, mimi si dalali, wewe si dalali, hizo issue zetu tunazofanya zinapendeza.
Hiyo noma. Hiyo noma.
Usije Agiza Afrika, usije ukakata je kwa sababu eti ya ndege, yani inabidi aendeleze hivyo hivyo kwa sababu mimi najua Agiza Afrika jinsi walivyo.
Wanaitwa nani? Agiza?
Yaani sisi issue zetu za udalali, Agiza Afrika ndio wale wanashikilia nafasi, wanaongoza. Ndio maana mimi nakwambia.
Basi hiyo nzuri.
Hiyo kwa sababu ni application ya kwenye simu, Kevo. Una download, unaifungua, unaanza kuagiza vitu mle fresh. Nanga mbishi kweli huyu. Agiza Afrika hapo anapatikana Kariakoo. Yaani sio zamani tu kwamba kuagiza kitu hadi nchi za nje, unaagizia hapa hapa Bongo na wanakuletea free na mikoani wanatuma. Huyu ashazoea kupigwa.
Hiyo kwa udalali hiyo sisi nzuri sana sana.
Kwa sisi udalali wetu nzuri. Mimi nakwambia kwa sababu issue za udalali mimi nazijua.
Sawa.
Sana.
Hiyo haina shida, sawa, yaishe.
Na usibishe nanga kwa sababu unapendaga kubisha.
Mimi sijabisha.
Huyu mbishi gubu.
Umesikia?
Usibishe.
Mimi sio kwamba kila kitu nabisha. Mimi nilichokuwa nataka nikijue hao watu wako rasmi. Ndio maana alivyoniambia tu kwamba Play Store ukiandika Agiza Afrika una download hapo yao, unajisajili na unaagiza vitu. Hao watu wako registered na sio wezi.
Wapo.
Ndio hivyo. Kwa sababu wewe hujaona hapo nyingi za mitandaoni.
Ya kweli.
Hawako kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, wanajiandika tu ni wezi.
Hawajajisajili.
Lakini kumbe hao wanapatikana Instagram, TikTok wapo.
Ah.
Wapo.
Sasa kumbe wanapatikana sehemu zote hizo. Hiyo nzuri.
Agiza Afrika.
Hiyo nzuri sana. Basi kama hilo
Yaani
Oa, oa, tulia basi.
inakuwa sawa. Nini?
maneno kwa kichwa.
Kichwa hicho.
Sasa wewe tulia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe asubuhi umepiga dili.
Hiyo tamaa, hiyo tamaa.
Nanga, Nanga, asubuhi jala kichwa.
Hiyo tamaa. Hiyo tamaa. Wewe kwani sisi tumekubaliana vipi?
Nanga asubuhi jala kichwa.
Ngoja. Yule asubuhi alinipigia mimi simu, huyu hajapiga simu.
Nanga. Nanga, ngoja. Ngoja. Kevo jana si ulikula vichwa tukaushia?
Wewe nenda.
Bali.
Habari ya nini?
Sasa haya basi.
Wewe si ulikula kichwa?
Haya, haya.
Wewe si ulikula kichwa? Hem, tulia huko bwana, vipi bwana?
Nenda, nenda. Wewe hizo tamaa, yule alinipigia simu mimi. Ndio maana nikaja nikaondoka naye asubuhi kwa sababu alinipigia simu, ila yeye anataka kuleta tamaa.
Madam. Yaani madam, mimi najua utakuwa umefuata, sisi ndo madalali hapa mtaani wazuri. Kwa hiyo najua utakuwa umefuata issue labda za udalali na nini.
Come again. I don't understand you. I'm here looking for some agents.
Yaani
Someone introduced me to come here. So I'm looking for the agents. I want to buy some house.
sisi ni watu ambao tuko
Excuse me, I don't understand this Swahili. Can you speak English?
basi utakuwa unamhitaji Nanga.
Okay.
Wewe unamhitaji Nanga.
Can you speak English?
Nanga!
Please.
Nanga.
Someone introduced me to come here.
Nanga, yaani unajua Nanga, kumbe mteja wako bwana. Madam Nanga na kumbe mteja wako bwana.
I don't understand you.
Wewe ukiambiwa vitu elewa.
Kumbe ni mteja wako.
Ukiambiwa vitu elewa, kuna vitu vingine acha shobo na shanapa. Huyu anarukaruka nini wewe? Alafu umesikia, ukiona nyama nyingi acha shanapa.
Mteja wako bwana.
Hivyo vitu achieni sisi watu wenye minani yetu. Dogo. Huyu mimi nilikuwa namuelekeza kabisa kwamba sisi tuna nyota.
Haya Nanga. Acha unafiki.
Mimi nimetoka Morogoro bwana.
Nyota. Sasa angalia 10,000 yangu sasa.
Wasema teni langu hapo.
Dogo. Dogo.
Hey, hi.
Safi. Sasa hapa mimi na nyumba kubwa ina geti kubwa, kuna sehemu ambayo unapaki na magari, kuna sehemu yenye frame.
How are you? Oh my God. What is this?
Wewe ndio unaweza kusema sasa unataka nyumba design gani. Kuna nyingine villa.
Sorry, sorry. I'm here looking for some agents. Yeah, I think you are the one. You are the one, right? Someone introduced me to come here. I need some agents. I want to buy a house. I'm talking to you. Yes, I'm talking to you. I want a house. I want to buy a house. I'm from London, so I want to buy a house in Dar es Salaam here.
Nanga malizana naye huyo chap chap. Wewe ndo dalali mkubwa.
So that's why I came here.
Da, ya, okay.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Posta. Posta. Posta, Posta, Posta.
Where is the poster?
NSSF Tower.
I'm looking for house. I want to buy a house here. Don't you understand me?
White House, White House. Ya, yuko. Njoo, Shafi. Njoo mara moja. Njoo Shafi.
Ah, yani wewe ilikuwa
Oh my God.
Shafi njoo. Shafi. Njoo, hii swala la kifamilia njoo.
This is so serious.
Ah, Nanga ilikuwa takiwa umalizane hiyo issue.
Njoo kwanza, we njoo.
Ah, basi nakuja na Kevo.
Brother, brother, do you understand me?
Njoo, we njoeni, njoeni. Yeah.
I said I'm looking for house.
Ah, yani
Hey, can you help me?
Wa, hiyo kazi yenu hiyo.
Oh my God.
Joka. Kevo Joka.
Oh my God.
Yaani unajua wewe ni dalali mkuu hapa. Kwa hiyo ilikuwa unatakiwa unamalizana na madam.
Okay.
Hii ni kitu ambacho tunataka kutengeneza umoja. So wakati wanakuchanganya ndio hivi.
Are you agents of this place?
Eh?
Oh my God.
Watakuchanganya. Kwa hiyo unatakiwa tufanye vipi hapa? Kama inawezekana tupate hata neno moja moja. Ili tuangalie sasa hapa tunafanya, kwa sababu inawezekana ikawa hela hapa ni mchezo wa dola.
Dola nyingi.
Au hatuwezi tukapata hata neno moja. Wewe umesoma mpaka ngapi?
Mimi nimeenda hadi la sita lakini sasa sielewi. Mwisho nimekomea la sita.
La sita. La sita.
Hello, they don't understand me here.
Kumbe umesoma.
They don't understand me.
Unaona
Itakuwa labda
Can you call Peter for me, please?
Peter. Peter si msanii wa Marekani.
Call Peter for me, please. They don't understand me.
Pita Peter Pocket.
They don't know English. They don't know how to speak English. They speak Swahili.
Madam.
Okay, sorry, I'll call you back.
Madam.
Yaani madam unajua kuna kitu if
I don't understand Swahili. Can you speak English?
Yeah.
Okay.
Yeah.
yeah.
I will try to understand you.
Yeah.
The Ministry of Biology, English.
Yeah.
The Ministry of your biology.
Jesus Christ.
If you can
What is this?
I'll quit is nyumba.
I don't understand you. Oh my God.
Nyumba if you for being of the kingdom.
Hey, bro, do you understand me?
Jack Chan, Jack Chan, the from of kingdom. Jack Chan.
Yeah.
Jack Chan, yeah.
Sammo
Bro,
The for
Hung.
can you help me?
Jet Li.
Can you help me?
Mission Impossible.
Donnie Yen. Donnie Yen. IP Man.
IP Man, IP Man too.
I didn't hear You don't understand me. What are you talking?
If you corrupt
What are you talking about?
house.
Dada sikiliza bwana, hapa sisi tunapanga nyumba na sisi
Jesus.
Bwana.
hapa tuko tunapangisha viwanja, vitalu, nyumba ambazo
Basi
Guys,
hazina mgogoro.
haya mengine unakuja kutumia.
I don't understand the Swahili.
Nyumba ambazo hazina mgogoro. Nyumba ndo tunapangisha sisi na sisi
Yaani dada, sisi
Oh my God.
tuko hapa.
ndio madalali wakubwa hapa mjini.
Mimi ndo nimekwambia toka asubuhi si tupo hapa. Ukianza mgogoro, mgogoro, mgogoro nini?
Okay.
Yes.
Hakuna nyumba mgogoro.
Yes.
Okay, can you try to understand?
Ae!
Jesus Christ.
Yes.
Why are you shouting?
Changanya shauti shauti nini?
Yes.
Hakuna shoti hapa. Umemwona nani fundi hapa?
Jesus. Okay.
Wewe wamebeba haya.
Okay, I'm
Mimi sijabeba.
Mimi
sorry.
Hata tunapigwa shoti
nimeshika nini hapa? Wewe
Okay, I'm sorry.
ya nini?
unaanza kusema mambo ya waya waya nini hapa?
Hey, they don't
Wewe
Kanga sola tena.
understand me.
vipi bwana wewe? Acha mambo ya kijinga. Yule anatega watu.
Yule.
Nimejua yule anatega watu na anataka kuleta malaya. Nani hapa umemuona? Mimi na familia.
Hamna, mimi mwenyewe na familia.
Aita mambo ya kishenzi hapa anakuja. Mimi kwanza Kiingereza hajui.
Mimi nimemjua.
Hajui Kiingereza. Mimi unajua Kiingereza?
Mbona nimemwambia for being of kingdom?
Hajui. Mimi si nimeona ulivyotiririka.
Hajajua.
Wewe Kiingereza kinaongelewa vile.
Kudadeki.
Mimi nimechangeti hivi.
Mimi hapo nimejitahidi tena anaogopa. Alafu nimekuja kuona mtoto mdogo hajui.
Tapeli. Yule dada tapeli.
Eti unashindwa kujua Mission Impossible.
Eti we vipi? Kwa sababu ndio jengo kubwa kuliko majengo yote.
Anashindwa kujua.
Alafu anakaa anaongea vitu vya kijinga jinga tu hapa.
Hajui. Sio vipi. Ndio maana
Yule tapeli, tapeli huyo.
nyumba ukihitaji kupata unaweza ukapata, lakini sio kwa kuzungumza hivyo, kwa sababu haya mambo yapo na haibiwi mtu.
Na haibiwi mtu.
Sisi ni watu ambao tuna vyeti.
Huyo ni kafupi.
Mtu mwenyewe mtu amekonda ana ndevu kama nini, mimi hata simtaki.
Eti
Lakini Nanga, unajua Nanga umekula vichwa wewe viwili vitatu.
yani
Nipe hata 4,000 mwanangu nikapiga msosi. Unajua Nanga sielewi.
Ungechukua ile dola. Yule itakuwa sio nani, yule ujue. Yule itakuwa.
Sasa ningechukuaje mimi sielewi.
Unajua sasa si ndio mambo ya elimu. Unajua mimi ningeamua niseme niongee na mimi Kiingereza. Yule nilikuwa nachukua mimi. Kama mimi ningeamua sasa, mimi si nimesoma. Mimi ningeamua, mimi sikutaka tu kuongea.
Wewe umesema umesha la nne, sasa la nne hata mtihani wa taifa hujafanya.
Nani? Ule mtego ili wewe uchukue kazi. Unajua mimi nina huruma. Ile kazi nilikuwa nataka uchukue wewe, ndio maana ila wewe sasa ndio umeshindwa kujiongeza.
Kwa hiyo utaka unisakizia. Sababu ungesema ufozi ungechukua afu sio vizuri kwa sababu asubuhi umekula vichwa.
Yule kama anarudi mimi naongea naye namaliza nakupa wewe kazi. Mimi naweza. Mimi lugha mbona ya kwangu hiyo? Mimi.
Kwa mfano kama labda angerudi hivi ungemalizana naye.
Mimi nimekaa. Mimi mbona
Kwa sababu bora malizana naye.
I came back here again. So I think you understand me what I'm saying.
Malizana sasa. Huyu hapa Nanga.
Ha?
Malizana naye ili tupate hela.
His name is Nanga.
Ha?
Nanga, I'm talking to you.
Nanga.
Eh?
I want a house. Can't you understand what I'm talking?
Eh? Eh?
Kataja Nanga.
Atoe sauti, atoe sauti. Atoe sauti.
Ala, wewe usiseme unaweza kuzungumza naye.
Anaongea sauti ya chini.
I can't deal with these people.
Zungumza naye.
I can't deal with you.
Umeona? Aongeze sauti.
I'm so tired.
Wewe na wewe Nanga na wewe ni wale wale. Wewe umesema kwamba akirudi hapo unaweza kumalizana naye.
Anaongelea puani Kiingereza unatoa maneno yanatamka.
Sasa naongeleaje puani? Ah, wewe nanga nawe nipe 4,000 bwana, na mimi nikale chakula bwana.
Nini 4,000? Mimi nina hela sasa.
Ah, bwana nanga naona kwa nanga kama unaona nini? Wewe tuko tumemalizana vizuri hapa na wewe ndugu yangu. Kwa hiyo unanikataa tena.
Nimaliza vizuri na wewe. Nikatae nini? Sasa mimi nina hela.
Nanga miausho kwa wewe.
Sasa mimi ningekuwa na hela si ningekupa wewe.
Bwana ningemuomba hata mwanangu Kevo joka basi.
Sasa haya muombe Kevo. Mimi ningekuwa na hela si ningekupa sasa.
Sasa Kevo yupo hapa.
Sasa mimi nikunyime hela kazi gani?
Wewe umesema wewe dada akija akiongea wewe unazungumza naye, umesema.
Anaongelea puani, kwani ingekuwa anaongea kawaida?
Kwani puani usikii?
Ah, sasa haya nimeongea nini? You know.